Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wa qala Allahu aidan fi muhkami tanzila rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أخلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Ndugu zangu katika imani, leo tuna dua ule wikaya, ndiyo lengo kubwa la kukusanyika. Alwikaya ni ulinzi. Tunamuomba Allah ulinzi. Ulinzi dhidi ya nani? Dhidi ya viumbe vyake alivyoviumba yeye, kwa sababu wako viumbe ambao wamekhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaishi duniani kwa kuwahusudu watu, wanaishi duniani kwa kuwatesa watu, wanaishi duniani kwa kuwadhulumu watu. Wako viumbe ambao furaha yao ni kukuona wewe unataabika. Allah anasema rabbana innana sami'na munadia. Huu ni uwito, aya hii ni uwito, ni mnadi. Allah amewanadia watu, watu wakaitikia, ambao ni mimi na wewe. Tena ni dua mashuhuri, dua nzuri ambayo kila mwanadamu wa Kiislamu inabidi amuombe Mola wake. Allah anasema rabbana innana sami'na munadia, ewe Mola wetu, hakika sisi tumeitikia mwito wako. Mwito wa Allah ni upi? Kwamba annamiru bi rabbikum fa amanna, muaminini Mola wenu tukaamini. Sisi tumemuamini Allah, na ndio maana tumekusanyika hapa tukijua kwamba hatuna hili wala lile ila kwa msaada wake Allah. Sisi tunamuamini Allah tukijua hatuwezi kufanya chochote katika mgongo wa ardhi bila msaada wake Allah. Sisi tunamuamini Allah subhanahu wa ta'ala tukijua kwamba maisha yetu hayawezi kuwa na tija wala faida yoyote ile bila ridhaa ya Allah. Sasa itabidi tuandamane na aya hii inayosema innana sami'na munadia, tumeitikia mwito wako. Tukisema faghfir lana dhunubana, Mola wetu tusamehe dhambi zetu. Sisi sio maasumi, sio kwamba sisi hatufanyi madhambi. Sisi ni waja wake Allah ambao tumepewa matamanio, na kanuni ya matamanio ni kumfanya mtu atamani vilivyokatazwa na vinavyoamrishwa. Kama vipo vitu ambavyo vipo kwenye matamanio ambavyo vimekatazwa na sisi tukavitamani, Allah tusamehe. Wakafir ana sayiatina, na atukhafifishie aibu ya makosa yetu. Kuna makosa mengine ni aibu, ni aibu kuyafanya, ni aibu yakisikika, ni aibu kivyo vyote vile. Qur'ani Allah katupa dua tumuombe atukhafifishie aibu ya makosa yetu. Watawaffana ma'al abrar, na atufishe pamoja na watu wema. Watu wema ni akina nani? Watu wema ni manabiyina waswidiqina washuhada. Watu wema ni manabii, maswidiqi, wa kweli, marafiki wa Allah, shuhadai, wafia imani, ambao waliacha dunia wakatoa nafsi zao kwa ajili ya Mola wao, waswalihin, na watendao matendo mazuri. Allah atufishe pamoja nao.
Allah atufufue pamoja nao. Allah atupe uji kwenye sahani ya dhahabu pamoja nao. Allah atupe kahawa kwenye kikombe cha dhahabu peponi pamoja nao. Na hawa kila mwanadamu inabidi amuombe Allah. Utiifu wa nafsi, utiifu wa nafsi ni kumtii Allah na Mtume Muhammad. Na kama utafanya hivyo, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, wanaomtii Allah na Mtume watakuwa pamoja na wale aliyowaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Kwa hiyo endapo mwanadamu utamtii Allah na Mtume Muhammad, bila shaka utakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah. Nasaha yangu fupi jioni ya leo, tuingie katika dua. Acha dharau, hususan usimdharau mtu yeyote, iwe unamjua au humjui. Kuna visa vingi vimewahi kutokea huko nyuma. Unajua kuna watu hiki kikao wanakidharau, kuna wengine wanakisema kwa ubaya huko nje. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa watu hawa usiwafuate, usiwasikilize. Kwa nini? Allah anasema fasbiru ala ma yaqulun, stahamili kwa yote wanayozungumza kwa ajili yako. Kama wanasema wewe umekosa kazi kuja kukaa hapa kusikiliza mawaidha na kuitikia dua, achana nao, stahamili kwa vyovyote watakavyovisema, stahamili, kwa sababu kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kuna kumpa mwanadamu cheo. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuzoesha ndimi zetu adhkar, ndiko kunakotupa cheo kwa Mola wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa swala tano, akapewa funga ya Ramadhani, akapewa hija, akapewa kila kitu ambacho ni wajibu afanye, na akawafundisha Waislamu tufanye. Lilipokuja swala la Allah kumtukuza mtume ili amuinue dhidi ya viumbe wengine, aonekane yeye ni bora na asikilizwe, apendwe. Mpaka leo hii kuna watu hawataki kuona mtume anatukanwa, kuna watu hawataki kuona mtume anadharaulika, kuna watu wameshikamana kisawasawa na mafunzo ya mtume. Allah kampa cheo si tu kwa kuswali swala tano au kwenda kupigana jihad. Allah anasema wa minal laili fatahajjada bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Simama usiku uswali swala za usiku ambazo hizi ni anafila, sio faradhi, sio lazima, ni swala za suna. Kwa hiyo mwanadamu akizoesha ulimi wake katika kumdhukuru Allah lazima atapata cheo. Na hawa wanaomtaja Allah, hawa wanaomdhukuru Allah, hawa ambao wanatembea masafa marefu kwa ajili ya Allah, kama utafanya maskhara nao utaumia. Kama utataka kuwadhalilisha utaumia. Kama utataka kuwafanyia maskhara utaumia, kwa sababu wapo katika ulinzi wa Allah, na Allah ametangaza hili wazi katika hadithi al-Qudusi aliposema Allah, wa man ada li waliya faqad adhantuhu bilharbi, yeyote atakayefanya uadui na wali wangu, yeyote atakayefanya uadui na kipenzi changu, mimi Allah nitatangaza vita na yeye. Man huwa waliyullah? Ni nani wali wa Allah? Mwanadamu yeyote anayemtaja Allah, anayemtii Allah, anayemheshimu Allah, anayemtumikia Allah, anayefuata maamrisho ya Allah kwa ukamilifu, huyu ni walii wa Allah.
Yeyote atakayefanya uadui na Sharifu, yeyote atakayefanya uadui na yeyote yule katika mawalii wa Allah, Allah amesema faqad adhantuhu bilharb, mimi Allah nimetangaza vita na mtu huyo, nitapambana naye mimi. Na vita vya Allah huviwezi. Nani anaweza kupigana na Allah? Hebu inua mkono juu useme mimi hapa naweza kupigana na Allah, tukuone. Yuko? Nani anaweza kuwa na ulimi fasaha wa kuzungumza? Au nani anaweza kushalata habari? Nani anaweza kutengeneza story ili kuwadhalilisha watu wa Mungu na Allah akamwacha salama? Yuko? Je, hamjawahi kusikia story, habari za mke wa Luti? Alikuwaje yule mama? Alikuwa mbea balaa. Kuna mtu Karun, nadhani mnamjua Karun. Allah amemnadi ndani ya Qur'an, kasema inna Karuna kana min qaumi Musa. Karun alikuwa katika zama ya Nabii Musa, fabagha alaihim. Allah anasema tulimpa mali, wa atainahu min alkunuz, tulimpa hazina za mali, mali za ajabu. Mali alizokuwa nazo Karun, ufunguo mmoja unaofungua store ya mali ya Karun, sanduku moja ilikuwa inabebwa na wanaume 8 na hawawezi kulinyanyua. Wewe una kigenge chako mle ndani maboksi tupu mengi, lakini hujaogopa adhabu ya Allah, bado biashara yako yenyewe haijakuwa vizuri, ndio ushaanza kuharibu. Unaharibu nini? Unajua watu wanadhani kufanya mabaya ni kule kujikuta katika zinaa, ulevi, sijui labda nini. Mabaya yote ambayo Allah ameyakataza ukiyafanya umejiharibia. Hata kama unafanya nini, unafanya biashara, hujui kwamba ili wewe upate pesa lazima watu waje kwenye biashara yako. Sasa kama wewe utatumia ulimi wako katika kuwatengenezea watu skendo, bila shaka Allah atakudhalilisha. Ndo yule kafungua biashara, leo ni mwaka wa 6, biashara haijawahi kwenda popote, watu wamemzoea mpaka wakamchoka, lakini bado biashara yake haina tija, kwa sababu huyu hajaukagua moyo wake. Hakuna mwanadamu anayetembea katika njia sawasawa ya Mwenyezi Mungu na akapata dhiki, hayuko. Kwani ahadi za Allah ni za uongo? La, ahadi za Allah ni za kweli. Allah huahidi jambo na likawa kweli. Kwa hiyo Allah katuahidi kutupa sapoti pale tunapotembea katika njia yake. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, tena Allah anaandamana na sisi. Kama utafanya mema, Allah huandamana na wewe katika majambo yako. Sasa Nabii Musa alayhi salam alitengenezewa skendo, alitengenezewa skendo ambayo ni mbovu. Ilikuwaje? Karuna siku moja alikuwa ameona ni bugdha. Kila wakati Nabii Musa akawa anamwambia toa sadaka, toa mali hizi umepewa wewe na Mwenyezi Mungu, zitoe. Kama ilivyo baadhi ya watu hivi sasa, ukimwambia habari za kutoa sadaka ndo ananuna. Watu wananuna kweli, uongo kweli? Kuna mtu ukimwambia toa sadaka anaguna. We guna tu, ipo siku utakoroma katika jehanamu, kwa sababu upo katika wale ambao wayaamuruna nasa bilbukhli, miongoni mwa wale wanaoamrisha watu wabane. Kwa sababu kama upo na mtu pale karibu yako, ukasikia mnadi labda kule msikitini wametangaza, bwana toeni sadaka, kuna jambo fulani linaendelea, wewe ukaguna, umeshamshawishi huyu aone hichi kitu sio cha maana. Watu wanasimama kutoa sadaka, wewe unakaa au unanyanyuka unaondoka, unamwambia mwenzio, bwana mimi naondoka zangu, na wewe kama unataka nifuate. Kwa hiyo kama huna subiri, kama huna subiri. Wasiwasi siku zote. Mtume aliposema wasiwasi ni nyayo za shaitani alimaanisha. Sasa Karuna akatafuta mwanamke malaya chakodoa, akampanga vizuri sana, akamwambia sikiliza wewe bwana, haya mambo ndo biashara yako, si ndio? Mimi nataka tufanye biashara na wewe, Lakini suruali yangu huvui. Biashara yetu nataka umdhalilishe Musa, yule nabii wa Mungu anayetangaza dini. Nataka umdhalilishe kwamba amefanya zinaa na wewe. Unajua wewe ni mtu unayejiuza, kwa hiyo ukimzushia mtu lazima itaeleweka, sababu wewe ni chakodoa. Yule mwanamke wakaingia dau, akampa pesa. Siku miongoni mwa siku, yule mwanamke Nabii Musa akiwa katika harakati zake za dini, yule mwanamke akaanza kuzungumza katikati ya watu kwamba jamani, mniangalie mimi, mmeniona? Watu wakaitikia ndiyo, tumekuona. Hivi mnajua kilichopo tumboni kwangu kinatokana na Musa? Mimba hiyo. Mimi nina mimba ya Musa. Huyu Musa nabii wenu amenizini na amenipa mimba. Nabii Musa alihuzunika sana. Yaani ushawahi kukutana na tukio, yaani unatamani bora ufe kuliko kusikia kinachoendelea? Ushawahi? Yaani unazushiwa jambo mpaka pumzi na goma, ulimi unakuwa mzito. Umezushiwa jambo mpaka unashindwa useme nini. Ushawahi kufikia hiyo statement? Yaani hiyo hatua, ushawahi kufikia hiyo hatua? Sasa Nabii Musa alikuwa zaidi ya hivyo. Yule mwanamke ilibidi sasa Nabii Musa aseme mimi nataka aje ashuhudie. Yaani unapoandaa jambo la kumdhalilisha mtu wa Mungu, huwezi kuondoka hapa duniani, lazima utadhalilika. Nabii Musa akamuuliza, una uhakika mimi nimekufunua binti yako wewe? Akasema ndiyo. Akasema sawa. Akamuuliza, utaapa kwamba unachozungumza ni kweli? Utakula kiapo mbele ya watu wote kwamba mimi na wewe tumekaa chemba, nikakuzini, nikakupa mimba? Akasema nitaapa. Nenda kaape. Alipoanza kuapa, unajua yule ni nabii. Yule mwanamke akasema, nashuhudia ya kwamba hapana Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Musa na Harun. Na mimi leo nashuhudia kwamba Karuna alinipa pesa ili nimsingizie Musa kuwa amezini na mimi. Tumsalie Mtume. Keshasema ukweli kwa kiapo. Nabii Musa alienda mlima Sinai. Unajua Nabii Musa alikuwa anaongea na Mungu sauti kwa sauti, eh? Alafu Nabii Musa alikuwa na hasira sana. Nabii Musa alikuwa na ngumi. Hivi unajua Nabii Musa aliwahi kumpiga Malakal Mauti ngumi la uso? Malaika mtoa roho huyo anayeua watu. Ushawahi kusikia hilo? Nabii Musa alikuwa na hasira balaa, alikuwa hataki masihara, na Allah alimjalia nguvu. Nabii Musa mmoja alikuwa na nguvu ya kupiga wanaume 10 kwa wakati huu. Nabii Musa. Siku moja Nabii Musa Malakal Mauti alikuja akamwambia, bwana, mimi nimekuja kuchukua roho yako, nimetumwa. Malakal Mauti alikuwa anakuja kama kiumbe wa kawaida, kama binadamu. Akamwambia, mimi ni Malakal Mauti, nimetumwa na Mola wako nije nichukue roho yako. Nabii Musa aliposikia habari za kufa akampiga kibao cha uso. Malakal Mauti akapofoka jicho. Nabii Musa alikuwa na ngumi la balaa hilo, ngumi zito, ngumi jiwe. Malakal Mauti akarudi kwa Allah akamwambia, Rabbi, umenituma kwa mja ambaye hakubali kufa. Kwanza Allah akamrudishia jicho lake ambalo lilipata shida, akamwambia nenda kwa yule ambaye amekupiga, kamuulize ana ng'ombe wake huyu, achukue kiganja cha mkono wake aweke juu ya mgongo wa ng'ombe. Kila nyoya moja itakayofunikwa na kiganja hicho ni mwaka wa kuishi. Yaani wewe uchukue kiganja chako uweke juu ya mgongo wa ng'ombe, alafu nyoya zote zitakazofunikwa uhesabiwe ni miaka ya wewe kuishi duniani. Nabii Musa akaambiwa hivyo. Malakal Maut aliporudi akamwambia, bwana, Mwenyezi Mungu anakuhiarisha, anakupa hiari, chagua, fanya choice. Kama unataka kuishi, weka mkono kwenye mgongo wa ng'ombe, kila unyoya mmoja unaandikiwa mwaka mmoja wa kuishi. Nabii Musa akamuuliza, baada ya hapo nini?
Kwamba baada ya hapo utakufa, utarudi kwa Mola wako. Akasema haina haja. Malakal maut hakuichukua roho ya Musa moja kwa moja, bali Nabii Musa kazikwa mzima mzima. Tumswalie Mtume. Siku moja Nabii Musa akawa, mpaka leo hakuna anayejua kaburi la Nabii Musa liko wapi isipokuwa Allah na Mtume Muhammad. Nabii Musa akaenda katika vichochoro vya mji katika kujitembeza, akakuta wanaume hawa wanne wanachimba kaburi. Akauliza, nyie hiyo kaburi mnachimba ya nani? Wakamjibu kwamba hii kaburi ni ya mja miongoni mwa waja wema wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe Musa unataka kuwa mja mwema wa Mungu, ingia ndani. Nabii Musa akaingia mzima mzima, akafikia udongo. Kumbe walikuwa ni malaika. Kaburi la Nabii Musa halijulikani lilipo. Lakini katika safari ya Isra wal Miraj kuna hadithi Nabii anasema, nilipokuwa naenda Isra, raaitu Musa qaiman fi qabrihi yusalli, mimi nilimuona Musa akiwa ndani ya kaburi yake. Nabii Musa akaenda mlima Sinai. Tunarudi kwenye kisa chetu. Alipoenda mlima Sinai, huyu bwana akamwambia, ya Rabbi, mimi nimedhalilishwa. Allah akamwambia, najua kila kinachoendelea, habari zote ninazo, kwa sababu si Allahu ni albasiru, albasiru, Allah anaona, hafichwi na jambo. Akamwambia, unataka nini? Akamwambia, Rabbi, nataka wale wote ambao wamenizushia mimi uongo, ardhi wameze. Nabii Musa akaomba dua hii moja, kwamba yeyote aliyenizushia uongo kwamba mimi nimefanya madhambi hayo, ardhi wameze. Ardhi ikameza Karuna na watu wake na mali zake zote. Karne ya 7 Jibril anakuja na habari hizi kumwambia Mtume. Alipomletea aya inayohusiana na Karuna, akamwambia toka Karuna alivyozama wakati wa Musa, bado anaendelea kuzama ardhini na hajafika mwisho, kwa sababu tu alipanga njama ya kumdhalilisha mtu wa Mungu. Leo tunakwenda kufanya dua ule wikaya, kulinda mili yetu. Mimi naamini, kwa sababu hii dua mimi naifanya, naamini hakuna mchawi yeyote katika ardhi hii ya Mikanjuni, katika ardhi hii ya Jomvu anayeweza kuniroga na akapatia. Hayuko. Na kama yuko aje. Wallahi tena hayuko. Kwa nini? Mimi namwamini Allah kupita maelezo. Mtume anasema hakuna atakayedhurika kwa uchawi ila kwa idhini ya nani? Hivi kweli umwamini Allah kwamba anaweza kukulinda wewe? Lazima Allah atulinde. Kuna watu kazi yao ni kutupia watu. Yaani kuna mtu wewe umezaa mabinti zako wale, kuna mtu hataki kuwaona wale mabinti zako wanapata maisha mazuri au wanaishi kimaadili, lazima watengenezee zongo. Ndio yule anajua kwamba huyu hapa akiozesha huyu mahari itakuja nyingi sana, mikaja ya bibi, mikaja ya shangazi, sijui shangazi kaja. Kwa hiyo anawatilia binti zako wasiwasi. Sasa binti zako hivi sasa wanakuwa yani hawaeleweki, ndoa hawataki, kazi hawapati, kila wakifanyacho wakiendi. Sasa hivi wote kila mmoja katungishwa mimba, ambaye mume wa mimba hiyo kaikataa. Unafikiri kapenda huyo binti? Kafanyiwa hayo majambo. Kuna mtu kazi yake ni kutia wasiwasi, anamtupia jini binti yako pafu, binti yako anakuwa ni yani yeye anafikiria mapenzi kuliko ubwabwa. Mimi nakwambia ni ukweli, wako hawako. Yaani kuna mabinti, kuna binti hajazini wallahi, hata hana appetite ya chakula. Wako hawako? Ndio unakuta kabinti kadogo miaka 17, 18, kisha tembea loji zote kanazijua. Tena akaenda akatafutaje hata akanaga shida. Mpe 50 bob tu ya pikipiki kanaenda kuziniwa basi. Umwekee bando ya 20 bob tu basi, mtachate usiku mzima mpaka picha zake za uchi atatuma. Wako hawako? Ndio unakuta binti yako huyo, yani sio kwamba yani hajielewi. Hakuna mwanadamu anayejitambua anaweza kukaa chooni ajipige picha sehemu yake ya siri aitume mitandaoni. Lakini wanavurugwa hawa. Ndio unakuta binti yako anaenda kuoga, anakaa bafuni dakika 30 40. Kumbe kanajiselfie kenyewe. Kanajiselfie. Astaghfirullah alazim. Kanajiselfie akamwambia baby nimekumisi. Umemisi wapi shenzi wewe?
Wasiwasi, wasiwasi. Watoto wakienda shule, walimu wanapofundisha wao wanasinzia. Kuna watoto hawataki hata kusoma, wanalazimishwa na wazazi wao. Yaani wamefanyiwa visokoro kwinyi watoto, nafsi wasiwasi, hawataki shule. Ndio unakuta binti akienda shule, kijana akienda shule anatoroka. Wako vijana hivi sasa, kijana mdogo anavuta bangi mtaani, wako hawako? Wasiwasi. Ukimchunguza huyu kijana, baba yake havuti, kaka zake hawavuti, kwenye ukoo wao hakuna mvutaji, ye mwenyewe tu. Tena wanakuwaga hawaogi, hawaogi, hawaogi. Kijana anaweza kukaa siku 3 haingii bafuni kuoga. Na anajiona yuko fresh. Sasa akicheza boli mpira dakika 0, ile jasho itakapotoka jasho, hiyo harufu yake, tengeneza perfume, unapata bei ghali. Tumsalie Mtume. Kwa sababu ya wasiwasi. Kwa hizi dua zinatuprotect. Wakati wewe unapomwambia mwanao nenda shule, hata dua hujamsomea mtoto wako, kuna mtu ana mwanawe kesha mfunga ilizi mkononi. Wakienda shuleni kule wanakaa benchi moja, mtoto wa mwenzio kavishwa hirizi ya kishirikina, mwanao hata dua hana, watawezana? Ndio unakuta wakati wa mtihani mwanao macho hayaoni vizuri, anaanza kutokwa na machozi tu, mwisho wa siku anafeli. Inabidi sana tumuombe Allah. Hizi dua hizi zina faida sana kwa ummati Muhammad. Tumswalie Mtume. Inshallah dua yetu tunaanza na nitakupeni utaratibu. Tustopie hapa ili.
Wagonjwa wapata shifa kwa idhini ya Karima. Sheikh wetu ni zawadi, chemchemi ya huruma. Sharif Albashir. فتح الله لنا أبواب الكرم.